Mlango wa nyuma yule Al Masry kaujuaje? Benjamin Mkapa yeye ndo anatimba, kama tusikosei, hii ndo kama ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Umeona? Ameujuaje?
Mm.
Ina maana lazima manake kuna watu ambao manake wamempa nini? Wamempa njia. Sasa vitu kama hivyo hapo ni vitu ambavyo sivyo. Na mtu hawezi kuwa mtu mwingine, ni zaidi ya sisi Yanga.
Ah.
Historia Simba na Yanga wala haikuaga uhasama hivi.
Mm.
Sisi tulishamtetea Simba asishuke daraja.
Mm.
Hilo linaeleweka kabisa. Labda sijui kizazi hiki labda hawajui.
Mm.
Lakini hilo linajulikana, Simba tulishamtetea asishuke daraja yule mzee wetu.
Mm.
Simba kashatupa wachezaji, sisi tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa, katupa wachezaji watatu.
Mm.
Sisi mashabiki wa shamba ndo tunaoleta uadui saizi hapa Mimi linaniumiza sana yani, wala sipendi yani kabisa yani, sipendi kabisa yani.
Hili jambo linakuumiza sana. Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na shabiki wa Yanga kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry hapo kesho ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kuna mambo mengi yamejitokeza Al Masry wakija katika uwanja wa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi, lakini wakipita mlango wa nyuma, jambo ambalo limeleta mshangao kidogo kwa wadau wa soka. Bwana, habari za mdau?
Habari ni njema mtangazaji.
Mambo yanaenda bwana?
Mambo yanaenda, sijui wewe.
Bwana, kwangu mambo yanaenda vile vile. Bwana, Al Masry wametinga ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, lakini wamepita mlango sio. Naona mashabiki wa Simba wanalalamika sana bwana.
Al Masry amepita mlango wa nyuma unasema. Ameujuaje mlango wa nyuma?
Ndio hata ndio sana watajiuliza ile.
Ameujuaje mlango wa nyuma?
Mlango wa nyuma kaujuaje?
Unajua, wewe nikwambie kitu kimoja. Sisi saizi inatakiwa tubadilike sana. Tubadilike. Huu mpira saizi inatakiwa tusiwe na mambo ambayo ya kiuniuni, yani kupitiliza ujue. Unajua mpaka hapo unasema hivyo maana yake mimi naelewa. Na hata nikipitia kwenye mtandao naona sana watu wengi sana wanalalamika, wana mlango wa nyuma yule Al Masry kaujuaje? Benjamin Mkapa yeye ndo anatimba, kama tusikosei hii ndo kama ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Umeona? Ameujuaje?
Mm.
Ina maana lazima manake kuna watu ambao manake wamempa nini? Wamempa njia. Sasa vitu kama hivyo hapo ni vitu ambavyo sivyo. Na mtu hawezi kuwa mtu mwingine, ni zaidi ya sisi Yanga.
Ah.
Yaani huo ni uhakika kabisa, ni sisi Yanga.
Kwamba nyinyi ndio mmeelekeza wale wengine wale.
Yaani lazima manake hakuna, hawezi kuwa mtu mwingine. Ni kweli sasa ni Simba ni mtani wetu. Simba kwenye dakika 90 anakuwa adui yetu. Lakini katika mambo mengine hapaswi kuwa adui yetu, kwa sababu haya ni mambo ambayo ya kitaifa.
Mm.
Sio, ushanielewa? Unapomwombea mabaya Simba, unaliombea baya taifa letu.
Mm. Mm.
Sio, ushanielewa?
Mm.
Ndio maana unakuta kuna viongozi wa aina mbalimbali wa nchi wana mapenzi na Yanga, lakini anaitakia mema Simba.
Mm. Simba.
Kwa sababu ya nini? Ya utaifa, tuubebe uzalendo.
Hebu liseme ile vizuri. Nani kamuelekeza Al Masry kuingia Benjamin Mkapa kwa mlango wa nyuma?
Na uhakika kabisa ni sisi Yanga, la Yanga African.
Ni mashabiki?
Viongozi siwezi kuwahusisha katika ila mimi naelewa manake mashabiki sisi ndio tunakuwaga na mambo ambayo ya kishamba, ambao mambo ambayo manake yameshapitwa na wakati.
Ah.
Hayo mambo yashapitwa na wakati.
Kwa hiyo mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo?
Sisi tukienda kule kwao Uarabuni kule, hawatufanyii vitu kama hivyo.
Mm.
Umeshaona?
Mm.
Wale Morocco wenyewe mwaka tule uliopita ule nusu finali tuwafika kombe la dunia, walishasema wao wani manake Afrika bahati mbaya. Hao wenyewe ni wabaguzi. Sasa kwa nini sisi tuwakumbatie? Mimi nilifikiria Yanga labda tungekaa tu tufocus na mechi zetu za ligi, Jumaa ngapi hiyo Alhamisi tuna mechi na Azam. Umeshaona? Tuachie Simba mzigo wao. Wakifanya vizuri haya, wasipofanya vizuri haya, ila kujiingiza ingiza huko hakuleti maana, ni ushamba kwa namna nyingine.
Ah, bwana.
Ni kweli kabisa, ni ushamba.
Ni ushamba huo. Ah!
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki mna mambo kama haya?
Hakuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa hawana uelewa, wana mambo kama hayo ambayo ya kishamba. Mimi naita hayo ya kishamba, shapitwa na wakati, kwa sababu mpira saizi hapa ulipofikia katika taifa letu hili hapa hili umefika pazuri. Umeshaona? Leo hii Simba akifika nusu finali, akienda mpaka finali au akaleta hata kombe, sifa sio kwa Simba tu peke yake, itakuwa Simba ndio, lakini itakuja sifa kwa nani?
Mm. Mm.
Kwa nchi. Hata Yanga alipofika finali kwenye kombe hili, sifa ikufika tu kwa Yanga peke yake, sifa ilifika kwa nchi yote, manake ni manake kwa Tanzania nzima manake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba saizi ndio mwakilishi pekee ambao nani.
Mm.
Badala tumpe support, eti sisi tunataka manake aharibikiwe. Sasa huo ndo mpira gani? Huo sio mpira.
Mm.
Mpira sasa inatakiwa tubadilike. Huo mpira ushapitwa na wakati. Japo ndio uhasimu unakuwepo, lakini uhasimu umepitiliza.
Mm. Ah.
Ni kweli kabisa ndugu mwandishi. Mimi bwana, mimi unajuaga mimi mtu wa kunyoka. Na nyoka moja kwa moja yani.
Mimi ni mtu wa kunyooka mwandishi. Huwa nanyookaga hivi. Sina mambo ya kupinda pinda.
Una kona kona.
Kona kona hamna.
Kwa hiyo hicho kitu kimekukera sana yani.
Mimi kitu kwa kweli kimenikera kwa sababu kama mshabiki wa Yanga manake anachukua jukumu ya kuipokea timu ambayo jambo kwanza jambo lenyewe limuhusu. Wewe umeshindwa kule. Unahangaika na jambo ambalo alikuhusu la nini? Wewe ulikuwepo kule. Mbona umeshindwa manake yani kupambana ili saizi ingekuwa na robo saizi angekuwepo saizi. Angekuwa na muda ambao wa kuhangaika na mwenzie. Umeshindwa kule, mwache mwenzio alopambana ili apambane. Lakini kuingilia ambao vitu ambavyo havikuhusu, huo ni ushamba. Tufocus mechi ya Azamu. Sio mechi ambayo haituhusu. Hii ni mechi ambayo haituhusu. Hii ni Mwarabu na Simba.
Mwarabu na Simba.
Tuachie Mwarabu na Simba. Sisi Yanga tuachane na shobo.
Ah, bwana.
Huo ndo kweli. Tuachane na shobo.
Mwachane na nini? Wewe jambo limekuma sana yani. Unajua nafikiri mara ya kwanza kukutana na shabiki mzalendo namna hii.
Mpaka yani mimi hapa mimi ni mwanasoka ujue. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi napenda mpira. Mimi yani kitu kikinyooka hivi na nyooka. Umeshaona mimi sipendi kona kona. Kuna vitu vingine saizi soka letu lipofikia vinatakiwa tuachane navyo. Hivyo vitu vilikuwa huko. Alafu yani watu ujue wanashindwa tu kujua historia. Historia ya Simba na Yanga imeanza ujue ni mbali sana. Historia ya Simba na Yanga wala haikuaga uhasama hivi. Sisi tulishamtetea Simba asishuke daraja. Hilo linaeleweka kabisa. Labda sijui kizazi hiki labda hawajui. Lakini hilo linajulikana, Simba tulishamtetea asishuke daraja yule mzee wetu. Simba kashatupa wachezaji, sisi tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa, katupa wachezaji watatu. Sio ushaelewa? Kwa hiyo wenzetu manake walikuwa waishi hivi jinsi ambavyo tunavyoishi sisi sasa hizi.
Naelewa bwana.
Sisi hapa sasa tunataka tufanye mpira kama adui, uhasama, sijui nini. Ni vitu ambavyo havipo na havikubaliki kwa sababu sote wa Tanzania. Tukiwa kwenye ligi huku, sawa. Kwenye ligi hapo hamna ujamaa, hamna undugu. Sisi tupo kwenye ligi zote tunagombea kombe moja. Umeshaona? Mimi nalitaka na yeye analitaka. Hapo hamna ujamaa. Lakini sasa tukiwa huko kwa kimataifa, huko tuungane, hiko ndio kitu ambacho cha msingi. Na vitu hivyo vinatufelisha. Unajua sio kama anasema tu manake Yanga anasema mfano nani. Hata baadhi ya mashabiki nao wa Simba huwa wanakuwa na tabia hiyo.
Tabia ya kupeleka wageni.
Ya kupokea pokea wageni, huo ni ushamba. Yani hata baadhi ya mashabiki wa Simba. Sio leo hizi Simba wanalalamika tu. Lakini Simba nao baadhi ya mashabiki wao waliokuwa shamba nao huwa wanafanyaga hivyo. Umeshaelewa?
Na wenyewe wamo kumbe.
Wamo, yani ndio jinsi ambavyo unajua hiki kizazi cha sasa hivi hiki hapa hiki wanataka kufanya manake Simba na Yanga kama vile manake ni uhasama. Wakati kumbe uhasama wetu sisi ni wa dakika 90. Umeshaona? Sio manake nje, manake ya dakika 90. Kwenye mambo mengine huko mbona ya kijamii ya kinini tunashirikiana kwa huko tumeona huko zamani. Wewe mwenyewe umefikiria mtangazaji au sio? Simba alikuwa anataka ashuke daraja. Na Yanga akatiwa ya moto. Alikuwa na uwezo wa kumpiga 3, 4, 5. Umeshaona? Yanga akakubali afungwe. Na sio tena akakubali afungwe tu hivi hivi. Kakubali mpaka akose na ubingwa.
We.
Sio ushaelewa? Ubingwa sikumbuki kama alichukuaga nani sijui, lakini kakubali mpaka akose na ubingwa ili kumnusuru ndugu yake asishuke nini?
Daraja.
Daraja. Sasa uone kama ulikuwa manake ni ndugu. Sasa saizi uadui unatokana na nini? Sisi mashabiki wa shamba. Sisi mashabiki wa shamba ndo tunaoleta uadui saizi hapa Mimi linaniumiza sana yani, wala sipendi yani kabisa yani, sipendi kabisa yani.
Ili jambo linakuumiza sana.
Kwa sababu mafanikio ya Simba ni mafanikio ya nchi, sio ya Simba peke yake.
Mafanikio ya Simba ni?
Mafanikio ya nchi.
Bwana umekuwa shabiki wa tofauti sana bwana.
Unajua nini? Kwa nini nimekuwa shabiki wa tofauti? Mimi huwa napenda sana kufuatilia historia.
Unapenda kufuatilia historia?
Huwa napenda sana kufuatilia. Nimeshafuatilia yani hivi vilabu viwili hivi. Maisha ambayo ya nyuma kabisa huko. Watu walikuwa waishi hivyo. Mwenzie kafungwa hapo, unaletewa mandazi, bwana yeye nani, kula mandazi ya maliza ili deli ili deli liishe, hata siku 3 siku 4 unaletewa tu mandazi. Watu wanakupa pole hapo, watu wanafurahi, watu wanakunywa kahawa, maisha ndio kwa hivyo. Sasa hizi hapa tena ugomvi. Sasa ndo mpira gani?
Bwana, Bwana, neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Al Masry.
Simba kwanza wasiingie kwa kupaniki. Kwa mimi, kwa ushauri wangu, wasiingie kwa kupaniki. Zile dakika 90 za Al Masry kule zile zimeshaisha. Umeshaona saizi wanaangalia dakika 90 hapa. Kuna mpira bwana, lolote inawezekana. Wewe nafikiri mwenyewe una kumbukumbu nzuri. Sisi tayari tulishai kupigwa 3 kule na Belouizdad. Umeshaona Algeria kule.
Tukaja hapa tukamtia 4 fresh, akaondoka zake, maisha yakaenda tukavuka.
Mkavuka.
Umeshaona? Kwa hiyo kuna mpira linawezekana kabisa. Ni Simba manake anatakiwa wawe watulivu, wasiingie kwa kupaniki. Unajua ukipaniki na kadi muda unavyozidi kwenda unaanza kujikuta kuwa kama manake sasa mbona kama ana mwelekeo unapotea. Sasa ukishaona kuwa mwelekeo unapotea unajikuta manake sasa ile hali tena kujiamini na kwa ipo, ndio mwisho wa siku unajikuta unapoteza kabisa mchezo. Uwawe kamili. Wale Waarabu mimi nilivyoangalia ni kama nilivyosema tu mwanzo, nilisema kuwa bwana wale jamaa Simba anatoka na jeneza kule anakuja kuzikia hapa. Na yani 100%, yani na uhakika huo Simba manake anafanyaje?
Ndicho kitakachotokea kesho. Anavuka.
Anavuka. Yani bila nini. Na kama atashindwa kuvuka, ahadi yangu iko pale pale na jina ambalo nawapa. Kwanza atakuwa kashindwa kuvuka kizembe, kwa sababu opportunity yale ambayo alokutana naye katika misimu yote ambayo anafika robo finali Simba ni opportunity ambayo yeye anamudu kabisa kwa 100% kivyo vyote vile.
Bwana, shukrani sana.
Asante mwandishi.